Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, leo vile vile tunaendelea na somo letu la kumsoma na kusikiliza historia ya mtume wetu Muhammadin. Wiki iliyopita, Jumapili iliyopita, tuliona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mtume wa watu wote, yeye ni mwisho wa mitume, yeye ni imamu wa mitume yote, ni imamu wa mitume yote. Vile vile tuliona kwamba amekuja huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kufundisha dini ya Kiislamu, si ndio jamani? Dini ambayo Mwenyezi Mungu hataikubali dini nyingine siku ya Kiyama isipokuwa ya Kiislamu. Sawa sawa, eh? Ndio. Sasa leo tunasoma kipengele cha tatu, nacho ni naye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miongoni, ametokana na miongoni mwa ukoo wa mabwana wa Kikuraishi. Mabwana wa kina nani? Wa Kikuraishi. Nalo ni kabila tukufu sana katika mji wa Maka. Nani anasikiaga Maka? Nani anasikiaga Maka? Ni wewe? Ni wewe? Okay. Maka watu wanaenda kufanya nini? Kuhiji. Okay, rudisha mkono chini, rudisha mkono chini. Kwa hiyo huko alipoenda kuhiji ndiyo limetoka kabila lake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Naam. Vile vile unaungana ukoo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Ismail mtoto wa Ibrahim alaihi salam. Mtoto wa nani? Wa Ibrahim alaihi salam. Kwa hiyo leo tumesoma hivyo kwamba kwanza huyu ametokana na ukoo wa mabwana wa Kikuraishi, mamwinyi wale mamwinyi wa mwinyi, watu wakubwa wakubwa wa Kikuraishi. Sawa sawa eh? Vile vile ni hilo la Quraishi hilo ni kabila tukufu sana. Ni kabila tukufu sana. Katika mji gani tumesema? Maka. Katika mji wa Maka. Kwa hiyo watu wazuri, muendelee kusikiliza hadithi hizi, zitakufundisheni vitu vingi sana. Sawa eh?